Ni biashara inayoanguka, mkabidhi Yesu. Ni ndoa ndani ya nyumba inayovunjika, mkabidhi Yesu.
Twalala na njaa ndani ya nyumba, watoto hawasomi. Haya mahubiri yako hayaleti chochote ndani ya nyumba.
Kwani kazi yako unafanya wewe bwana, upate pesa?
Ni kazi ya kushibisha watu kiroho.
Wajua fuba yatafutwa bwana, tumia akili ndugu yangu. Tumia akili Jeremiah. Maisha gani haya ndugu yangu?
Naona hapa kesho watu wanabarikiwa, wanakuwa na magari. Naona hapa kesho watu wako na kazi kubwa.
Pastor Jeremiah ana upako mume wangu. Akikuombea hata wewe mwenyewe wasikia yani mwili wako ni mwepesi.
Pesa zote ulimwengu mzima ni zetu sisi.
Siku ya leo tukishika maneno aliyohubiri mchungaji, tuingie kwenye mifuko yetu, wamama tuingie kwenye vibeti, wazee tuingie kwenye pochi, toa kilicho bora, Mungu naye atakupa kilicho bora. Amen.
Kiwango cha pesa kama 80,000 hivi, hizo zitakuwa zinatosha, shida zako zote zitaisha.
Kama yale maombi yenu ambayo mnaombea watu kuwanyang'anya mashamba yao na pesa zao, Mungu aliye juu anaona.
Watoto wamekuwa wakipotea kwa njia ya kutatanisha. Hii huduma kwa watoto wacha.
Na iwapo kama hutafanya vile ambavyo masharti yanatakikana ufanye, Lucifer atachagua mtu yoyote katika familia yako na atachukua.
Hebu niambie kuhusu huyu pastor hapa kanisani. Yuko vipi vipi?
Kuhusu
kushatokea shida labda pengine?
Yule sio cleaner. Yule anafanya na broadcasting. I don't want anybody to mess with my office. Jina langu Jeremiah Ministries liko matatani. Either mpate yeye na kamera, vitu viwili, au mpate ile kamera.
Mhariri wetu Davis Mufti ametuandalia taarifa hii ya kanisa la Jeremiah Ministries.